الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف حفظه الله: وظفر الشيطان بالعبد في عقبة البدعة أحب إليه من الظفر به في عقبة الكبائر. Shaitani kumpata mtu katika kizuizi cha uzushi anapenda sana kuliko kumpata mtu katika kizuizi cha madhambi makubwa. Limunaqadati haddina, kwa sababu bid'a na uzushi unapinga dini. Wadhafaru shaitani bilabdi fi aqabati albid'a ahabbu ilayhi min adh-dhafari bihi fi aqabati al-kabair. Shaitani kumpata mtu kwa kizuizi cha bid'a anapenda sana kuliko kumpata mtu huyo katika kizuizi cha madhambi makubwa. Limunaqadati haddin, kwa sababu bid'a inapinga dini. Wa daf'iha lima ba'atha Allahu bihi rasula, na kuzuia kwake vile alivyomtumiliza Allah mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bid'a inapinga dini, inapinga sunna, na pia inazuia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume wake, ambayo ni ibada za haki, na kupinga kadhalika sunna. Kwa hiyo shetani anapenda sana kutumia kizuizi hiki cha bid'a, cha uzushi. Wasahibuha la yatubu minha, mtu wa bid'a hatubii hiyo bid'a, wala yarji'u anha, wala haiwachi, bali yad'u al-khalqa ilaiha, bali anawalingania watu kwenye bid'a. Walitadhammuniha alqawla ala Allahi bila ilmin, na kwa sababu bid'a inakusanya kusema juu ya Allah bila ya ilmu. Walitadhammuniha alqawla ala Allahi bila ilmin, pia bid'a inakusanya kusema ala Allah, juu ya Allah, bila ilmin, bila ilmu yoyote. Na hii yote ni sheitani ndiye pia anayetia maneno hayo, ndiye anayewafanya watu waseme ala Allahi bila ilm, kama imamu alivyosoma ayat sasa hivi. Wa muadata sarihi sunna, pia zinafanyia uadui wa sunna za wazi hiyo bid'a. Muadata sarihi sunna wa muadata ahliha, na kuwafanyia uadui watu wa sunna. Bid'a zinaifanyia uadui sunna ya wazi, pia watu wa sunna. Hakuna mtu wa bid'a anayependa sunna, hakuna mtu wa bid'a anayewapenda watu wa sunna. Walijtihada ala itfai nuri sunna, pia kujitahidi kuzima nuru ya sunna. Bid'a hizo zinawafanya wale watu wa bid'a wajitahidi kuzima nuru ya sunna. Watauliyata man azalahu Allahu wa rasuluhu, na kumtawalisha yule ambaye Allah na mtume wake wamemuuzulu. Wa azla man wallahu Allahu wa rasuluhu, kumuuzulu yule aliyemtawalisha Allah na mtume wake. Wa i'tibara ma raddahu Allahu wa rasuluhu wa radda ma i'tabarahu wa muwalata man aadahu wa muadata man walahu, na kuzingatia yale aliyoyarudi na kuyakataa Allah na mtume wake, wao wanazingatia, na yale ambayo radda na kurudi yale waliyoyazingatia, na kuwapenda wale waliofanyia uadui na kuwafanyia uadui wale waliowapenda. Wa ithbata ma nafahu, na kuthibitisha walioyakanusha. Wa nafya ma athbatahu, na kukanusha walioyathibitisha. Yani ni kinyume kinyume.
Wa takdhiba as-sadiq, na kumfanya mrongo mkweli. Wa tasdiqa al-kadhib, na kumfanya mkweli mrongo. Wa muaradhati al-haqqi, wa muaradhata al-haqqi bil batil, na kupinga haki kwa batil, haki wanaipinga kwa batil. Wa qalba al-haqaiq, na kubadilisha uhalisia, wanageuza ule usawa wao wanaubadilisha ukawa sio sawa. Bija'ali al-haqqi batilan, wa qalba al-haqaiq bija'ali al-haqqi batila wal batila haqqan au wal batili haqqan, wanabadilisha huo uhalisia kwa kufanya haki kuwa ni batil na batil kuwa ni haki. Wal ilhada fi din, na kupotoka katika dini. Wa ta'miyata alhaqi ala alqulub, wa ta'miyata alhaqi ala alqulub, na kutoiona haki au kufanya nyoyo zisiione ile haki. Wa talaba aliwaji li sirati llahi almustaqim, na kutaka kombo kwa ile njia ya Allah iliyonyooka, wao wanataka kombo yake. Wa talaba aliwaji li sirati llahi almustaqim, na kutaka kombo ya ile njia ya Allah iliyonyooka. Wa fatha babi tabdili dini jumla, na kufungua mlango wa kuibadilisha dini kwa jumla. Fa innal bid'a tastadriju bisaghiriha ila kabiriha hatta yansalikha sahibuha min ad-din kama tusallu ash-sha'ratu min al-ajin. Fa innal bid'a tastadriju bisaghiriha, zinakwenda zinachukua kidogo kidogo yale mambo ya bid'a, ila kabiriha, kuyafanya ni makubwa, hatta yansalikha sahibuha min ad-din, mpaka atoke yule mtu wa bid'a katika dini. Kama tusallu sha'ratu min al-ajin, kama unavyotolewa unywele katika kitonge cha unga. Kama tusallu sha'ratu min al-ajin, kama kinavyotolewa unavyotolewa unywele katika kitonge cha unga, ndivyo anavyotoka mtu wa bid'a katika dini. Famafasidu albid'a la yaqifu alaiha illa arbabul basair, ufisadi wa uzushi, ufisadi wa bid'a, la yaqifu alaiha, hawaujui isipokuwa arbabul basair, wale wenye ilmu za ndani. Walumyan dhalun fi dhulmati alama, na wale vipofu wenye kupotea wako katika giza la upofu. Waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur, ambaye Allah hajamjalia nuru basi huyo hana nuru. Na ndio maana Sufyanu Thauri, al-Imam Sufyanu Thauri akasema albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, shaitani anapenda sana bid'a kuliko maasiya. Albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, shaitani anapenda sana bid'a kuliko maasiya. Watu wanaofanya bid'a anawapenda sana kuliko wanaofanya maasiya, haya walevi nini. Sawa. Qala fa innal ma'siyata yutabu minha, maasiya yanatubiwa, lakini albid'a la yutabu minha, haitubiwi. وقال الأصبهاني رحمه الله وذلك أنه تبين للناس أمر دينهم فعلينا الاتباع. Na hilo ni kwa sababu watu limewabainikia jambo la dini yao, mambo ya dini yao wamewabainikia. Faalaina littiba, sisi wajibu wetu ni kufuata tu. Lianna ad-dina innama jaa min qibali llahi ta'ala, sababu dini hii imekuja kutokana na Allah mtukufu. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kufuata tu, si kuzusha tukaongezea katika dini ya Allah. Dini imekuja kutokana na Allah mtukufu. Lam yudha ala uquli rijali wa araihim, haikuwekwa au haikuwekewa akili za watu na maoni yao, kwamba watu watie maoni yao katika dini, watu waingize akili zao katika dini, na ndio maana wanaongeza ongeza vitu ambavyo havikuwekwa na Allah.
Sababu wanatumia akili zao na maoni yao katika dini. Kwa hiyo dini imekuja kutoka kwa Allah Azza wa Jalla, haikuwekewa akili za watu na maoni yao kwamba watie maoni yao na akili zao katika masala ya dini, sio hivyo. Faqad bayyana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam as-sunnata li ummatihi wa awdahaha li ashabihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewabainishia ummati wake na kuwawekea wazi, amewabainishia sunna ummati wake na pia kuwawekea wazi masahaba wake. Amewekea wazi masahaba wake hizo sunna. Faman khalafa ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi shay'in min ad-din faqad dhalla, mwenye kuwa khalif masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika jambo lolote katika dini, huyo amepotea. Masahaba ndio wameichukua dini hii kwa mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa safi, haina bid'a, haina lolote. Kwa hiyo anayewakhalifu masahaba moja kwa moja atapotea, na ndio maana wamepotea kina Jahmiya, makhawariji wamepotea, Mu'tazila, zile bid'a za kitambo zile walipotea kwa sababu ya kuwakhalifu hawa masahaba, akida yao wamewakhalifu, ndio maana wamepotea. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika Qur'ani Waislamu wafuate masahaba. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان, waliowafuata hao kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhum. Wattabi' man anaba ilayya, mfuati aliyerejea kwangu. Ibn Qayyim anasema kullu sahabi au kullu wahidin min as-sahaba munibun ila Allah, kila mmoja katika masahaba ni mwenye kurejea Allah, ni lazima kuwafuata masahaba, manhaji yao na akida yao, kwa sababu wameichukua kwa Mtume SAW sallam. Wao hawakuzusha lolote masahaba. Masahaba hawakufanya bid'a yote, yote wanaoyafanya wamenukuu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana tunatakiwa tuwafuate masahaba. Hudhaifa ibn al-Yaman yaqul kullu ibadatin lam yata'abbadha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala tata'abbaduha, kila ibada ambayo masahaba wa Muhammad hawakuifanya na nyinyi msiifanye. Yote hii inahimiza kuwafuata masahaba Waislamu. Qala was-sahabatu ridwanullahi alayhim la tanzima ladayhim wala raisa wala murshida wala matbu'a siwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Masahaba radhi za Allah ziwashukie, hawana tanzim, hawana tanzimi ya mpangilio, sijui katibu, sijui nani mweka hazina, sijui nini, hakukuwa na tanzimu hiyo. Wala raisa, wala hakuna kiongozi, wala murshida, wala mwenye kuelekeza na kufanya irshad, wala matbua, wala mwenye kufuatwa, siwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ndiyo ilikuwa kiongozi wao, ndiye wanayemfuata. Wa ahlul hadithi ala al-athar wa ahlus sunna khalfa ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam hum taba'un lil ulamai almuttabi'ina lilkitabi was sunnah ala fahmi salafi salih. Ahlul hadith, watu wa hadith, ala al-athar, wa katika athar, wa ahlus sunna khalfa ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, watu wa sunna wako nyuma ya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, hum taba'un lil ulamai almuttabi'ina lilkitabi wassunna ala fahmi salafi salih. Hawa watu wa sunna walio nyuma ya masahaba wa mtume sallam ni wenye kuwafuata maulama wenye kufuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa watu wema waliopita. Ahlus sunna wanawafuata maulama wanaofuata kitabu Qur'ani na hadithi kwa ufahamu wa watu wema waliopita.
Laysa ladayhim tandhimun sirriyun wala bai'a dakhiliyya wala liqa'atun khafiyya wala tartibun batiniyun. Ahlu sunna hawana tandhim sirri, mpangilio wa kisiri, wala bai'a ile ya ndani, wala vikao vile vya siri vya kujificha, wala tartibun batiniyun, mpangilio wa kindani ndani. Haya ni mambo ya kihizbi, eh? Haya mahizbi ndio walionayo hawa. Ahlu sunna hawana mambo haya. Laysa ladayhim tandhimun sirriyun wala bai'atun dakhiliyya wala liqa'atun khafiyya wala tartibun batiniyun wala yukhfuna shay'an an wulati al-amri, wala hawafichi jambo lolote kuwaficha wale watawala viongozi. Bal an ammati nnas, hawafichi watu wa kawaida wote. Ahlu sunna la yukhfuna shay'an an wulati al-amri bal an ammati nnas, watu wa sunna hawafichi jambo lolote kuwafichia viongozi wala kuwafichia watu wa kawaida. Dawa ya ahlu sunna iko wazi, hakuna kwamba wana vikao vya siri kwamba wanaficha mambo kwa viongozi au wanaficha mambo kwa watu wa kawaida. La, haya ni mambo ya mahizbi na makhawarij. Makhawarij ndio waliona vikao vya siri wakaficha mambo, watu hawayajui mambo yao na mipangilio yao, lakini ahlu sunna hawana mambo haya. Walaysa ladayhim tandhimun haramiyun wala khalaya wala ajniha. Ahlu sunna hawana ule mpangilio wa kizeezee ule wala khalaya, yani miasasa ile wasema miasasa ambayo ina sehemu za kusalia, ina hospitali, ile miasasa mikubwa ambayo inakusanya mambo mengi yale, ina hospitali zake, ina misikiti yake, ina madaris zake. Hiyo ndiyo khalaya za kisiri. Kwa hiyo ahlu sunna hawana mambo hayo ya kisiri, wala ajniha, wala hawana ajniha. Ajniha ni wale wachunguzi au majasusi wao. Hawana ahlu sunna majasusi kwamba wanachunguza hivi wanachunguza hivi. Bal hum ma'a ulati al-amri wa umumi almuslimin, bal ahlu sunna wao wako pamoja na viongozi na Waislamu wote wa kawaida, ala ma jaa fi shar'i llahi ta'ala, kwa vile ilivyokuja katika sheria ya Allah mtukufu, bin nasiha, kwa nasaha, batinan wa dhahiran, za siri na za dhahir. Wa qudwatuhum fi dhalik ma kana alayhi sahabatu radhiyallahu anhum, viongozi wao katika hayo ni vile walivyokuwa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Qala Sheikh al-Islam, kana a'immatu sunna mithlu Malik wa Hammad ibn Zaid wa Thawri wa nahwihim inma takallamu bima ja'at bihi ar-risala wa fihi al-huda wash-shifa. Asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema walikuwa wale viongozi wa sunna mfano wa Imam Malik, Hammad ibn Zaid, Ath-Thawri na mfano wao, innama takallamu bima jaat bihi risala, hao wanazungumza mambo ambayo jaat bihi risala, yameletwa na ujumbe wa Mtume sallam, wa fihi alhuda, ndani yake kuna mwongozo wa shifa na kuna shifa, yani dawa ya nyoyo. Faman lam yakun lahu ilmun bitariqi almuslimin, asiyekuwa na ilmu, asiyejua njia ya Waislamu iliyo sahihi, ya'tadhu anhu bima inda haula, anachukua badali kwa haya yaliyo kwa hawa. Faman lam yakun lahu ilmun bitariqi almuslimin, asiyekuwa na ilmu, ujuzi wa njia ya Waislamu iliyo sahihi, ya'tadhu anhu bima inda haula, anachukua badali kwa haya yaliyo kwa hawa. Kwa mwongozo wa hawa ndio mwongozo sahihi, kwa sababu wamechukua kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Kwa Hiyo asiyechukua ilmu au asiyejua njia Waislamu iliyo sahihi, hapo ndio maana anachukua badali na kuacha haya waliokuja nayo hawa aimmatu sunna ambayo wamechukua kutokana na masahaba. Wa hadha sababu dhuhuri albid'a fi kulli umma, hii ndiyo sababu ya kudhihiri na kuenea uzushi katika kila umma. Ni ipi? Wa huwa khafa'u sunanil mursalina alaihim, ni kujificha sunna za mitume kwao. Wabidhalika yaqau alhalak, hapo ndipo yanatokea maangamivu. Walihadha kanu yaqulun al-i'tisamu bisunnati najah, kwa walikuwa wakisema kushikamana na sunna ndiyo uokofu. Al-i'tisamu bisunna najatun, kushikamana na sunna ndiyo uokofu, ndiyo kusalimika. Qala Malik rahimahullah, as-sunnatu safinatu Nuh man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Sunna ni jahazi la Nabii Nuh. As-sunnatu safinatu Nuh, sunna ni jahazi la Nabii Nuh. Man rakibaha naja, mwenye kupanda sunna atasalimika na kughariki. Wa man takhallafa anha halak, ambaye ametakhallaf akawacha kupanda, halak, ataangamia kama walivyoangamia wale ambao hawakupanda katika jahazi la Nabii Nuh. Waliopanda jahazi lile wote walisalimika, ambao hawakupanda wote walighariki pale katika ile bahari. Qala wa hadha haqqun, hii ni haki. Fa inna safinata nuhin innama rakibaha man saddaqa almursalina wattabahu, kwani jahazi la Nabii Nuh walilipanda wale wenye kuwasadiki mitume na wakawafuata mitume, ndio waliopanda jahazi hilo. Wa man lam yarkabaha, ambaye hajalipanda, faqad kadhaba almursalin, amewakadhibisha mitume. Kwamba amemkadhibisha Nabii Nuh, lakini anayemkadhibisha mtume wote, mtume mmoja ndio amewakadhibisha wote. Aliye ambaye hajalipanda ni kwamba amemkadhibisha Nabii Nuh, lakini mtu akimkadhibisha mtume mmoja ndio amewakadhibisha mitume wote. Ndio maana imekuja katika aya kadhaba ashabul aikatil mursalin. Ashabul aika wamewakadhibisha mitume wote. Sasa mitume wote ni vipi? Ni kwamba wakimkadhibisha mmoja ndio wamewakadhibisha wote. Kwa hiyo na kila mwenye kumkadhibisha mtume mmoja amewakadhibisha mitume wote. Hawa ahlul kitabu wamemkadhibisha mtume sallam, hawa Wakristo wanamkadhibisha mtume, ndio wamewakadhibisha wote. Hata huyo Isa wanaidai pia wamemkadhibisha kwa sababu ya kumkadhibisha mtume mmoja Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Waislamu hawamkadhibisha mtume hata mmoja, hakuna anayemkadhibisha. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatufarikishi baina ya yoyote katika mitume, wote ni mitume wa Allah, tunawaamini, na kila mmoja alikuwa katika zama zake. Lakini hawa wanamkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wamewakadhibisha mitume wote hawa Wakristo na Mayahudi wengine. Wao walikuwa haki yao wamsadiki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika zama hizi kila Myahudi, kila Mkristo ni wajibu amwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata mtume. Wanamkadhibisha, kwa hiyo ndio wamewakadhibisha wote mitume waliopita. Qala wattiba'u sunna huwa ittiba'u risala allati ja'at min indillah, kufuata sunna ndiyo kufuata ujumbe uliokuja kutokana na Allah. Mtu akifuata sunna ndiyo amefuata risala ile inayotokana na Allah aliyosema Alimamu Zuhri, min Allahi risala wa ala rasuli albalagh wa alaina taslim. Risala inatoka kwa Allah, mtume amefikisha tu ujumbe wa Allah. Kwa hiyo anayefuata sunna ndio amefuata hiyo risala iliyokuja kutoka kwa Allah azza wa jalla. Fatabi'uha bimanzilati man rakiba ma'a Nuhin as-safina batinan wa dhahira, Wenye kufuata hiyo risala wako katika daraja ya waliopanda pamoja na Nabii Nuh jahazi lake. Fatabi'uha, wenye kufuata sunna, bimanzilati man rakiba ma'a Nuhin safina, wako katika daraja ya waliopanda jahazi pamoja na Nabii Nuh, batinan wa dhahiran, kwa ndani na nje. Walmutakhallifu an ittiba'i risala bimanzilati almutakhallifi an ittiba'i Nuhin alayhi salam wa rukubi safinati ma'ahu, mwenye kuacha kufuata risala huyu yuko katika daraja ya yule mwenye kuacha kufuata na kupanda jahazi la Nabii Nuh alayhi salam na kupanda jahazi lake pamoja naye. Ndiyo as-sunna safinatu Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak, mwenye kuacha kulipanda jahazi la Nabii Nuh aliangamia. Na ndiyo sunna hivyo hivyo, mwenye kufuata sunna atasalimika, na mwenye kuacha sunna akaacha kufuata sunna halaka, ataangamia. Tasema as-sunnatu safinatu Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha adrakahu tufanu. Sunna ni jahazi la Nabii Nuh, mwenye kulipanda alisalimika, na mwenye kuacha kulipanda lilimdiriki tufani likawaangamiza wale ambao hawajapanda jahazi la Nabii Nuh. Mpaka yule mtoto wake pia hakupanda jahazi lake, si ndio? Yule mtoto wa Nabii Nuh pia hakupanda jahazi lake. Ya bunayya arkam ma'ana, mwanangu panda pamoja na sisi jahazi. Hakupanda, akaangamia. Mpaka akamlalamikia Allah Nabii Nuh kwamba huu ni mtoto wangu, mbona wamwangamiza? Allah anaambia innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih, huyu mtoto si mwema huyu. Wa sunnatu nabii sallallahu alaihi wasallam kullu ma jaa bihi min al-i'tiqad wal-ibada wal-muamala wal-akhlaq was-suluk wal-hadi. Sunna za Mtume sallam ni kila alilokuja nalo katika masala ya itikadi, ibada, muamala, mambo ya kuuziana, kukodishana, kukopeshana, yote yanaingia katika sunna. Wal akhlaq, na tabia, wasuluk, na menendo, wal hadi, na mwongozo. Wa hiya alminhaju alladhi jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hii ndiyo njia aliyoileta Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hiya ahammu min alaqida ala alitlaq, wa hiya, hiyo sunna inaenea zaidi kuliko itikadi inda alitlaq, kwa kuachilia. Wa hiya ay sunna a'ammu min alaqida inda alitlaq, sunna inaenea zaidi kuliko aqida kwa kuachilia. Qala fa inna alaqidata ma yataallaqu bil'i'tiqadi alladhi jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khassa. Aqida, itikadi ni yale mambo yanayohusiana na itikadi aliyoileta Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Ile itikadi aliyoileta Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, hiyo ndiyo aqida. Kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, hii inaitwa aqida. Allah yuko juu ya arshi yake kwa dalili nyingi katika Qur'ani, hii inaitwa aqida. Haya ndio masala ya itikadi, kwamba kila Muislamu anatakiwa aitakidi kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, lakini anaona kila kitu na anajua kila kitu. Hii inaitwa aqida. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba vitendo vya wanadamu wake, aqida hiyo inaitwa pia aqida, itikadi. Wa amma almanhaju fayashmalu at-tariqa alladhi ikhtatahu ad-din lil-insan fi jami'i manahi al-hayah fima yata'allaqu bid-din wad-dunya ma'an.
Ama manhaj, njia hii inakusanya njia ile ambayo dini imempangia mwanadamu mtu fi jamii manahi alhaya, katika pande zote za uhai na maisha yake, fima yataallaqu bidini wa dunya ma'an, katika mambo yanayohusiana na dini na dunia pamoja. Hii inaitwa manhaj, njia ile ambayo dini imempangia mtu katika nyanja zote za maisha yake, katika mambo yanayohusiana na dini na dunia pamoja. Hiyo ndio inaitwa manhaj, sio aqida, hiyo si itikadi. Falmanhaju a'ammu, manhaj inaenea zaidi kuliko nini? Aqida. Manhaj ni pana zaidi. A'ammu wal-i'tiqadu wal-aqidatu akhassu, itikadi na aqida ni akhasu, ni mambo kadhaa fulani ambayo yanahusiana na yale aliyokuja na Mtume sallam katika mambo ya itikadi. Kwa hiyo aqida ni akhasu, lakini manhaj ni aamu, inaenea zaidi. Yani yanaenea aqida pia manhaj. Manhaj inaingia katika aqida na masuala mengine ya kidunia, lakini aqida ni akhasu kwa mambo haya tu yanayohusiana na itikadi ya Muislamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha amrun muhimun, asema hili ni jambo muhimu, lianna alfarqa baina alaqidati walmanhaj mimma yanbaghi an yakuna mafhuman mudraka. Hii farqa baina ya aqida na manhaj ni katika mambo ambayo yanatakikana yawe ni yenye kufahamiwa, mtu afahamu nini aqida, nini manhaj. Je, aqida na manhaj ipi ni aamu? Afahamu kila mtu huyo kwamba manhaj ni aamu, ni pana zaidi na inaenea zaidi kuliko aqida. Qala fal aqida ma yataallaqu bi umuri al-i'tiqad, aqida ni mambo yanayohusiana na mambo ya itikadi, ay ma yataallaqu bilqalbi fi i'tiqadihi bima jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Aqida ni mambo yanayohusiana katika moyo, katika itikadi yake, yale aliyoyaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyaitakidi katika moyo. Yale ambao yataallaqu bilqalbi fi i'tiqadihi bima jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yanayohusiana na moyo katika itikadi yake kwa yale aliyoyaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma almanhaju fa innahu a'ammu wa ashmalu, manhaji inaenea zaidi. Yashmalu alaqida, inakusanya aqida manhaj, wa yashmalu almuamala, na inakusanya muamala, hii kuuziana, kukodishana, kukopeshana. Wa yashmalu alibada, pia manhaji inakusanya ibada. Wa yashmalu alakhlaqa, inakusanya tabia, wasuluk, na menendo ya watu. Ay yashmalu makhtatahu ad-dinu lilinsani fil haya, inakusanya mambo ambayo dini imempangilia mtu katika uhai, fi jamii madhahiri alhaya, katika madhahiri yote ya uhai, mimma yataallaqu bid-dini wad-dunya ma'an, katika mambo yanayohusiana na dini na dunia pamoja. Walmutakhallifu an ittiba'i risala bimanzilati almutakhallifi an ittiba'i Nuhin alayhi salam wa rukubi safinati ma'ahu. Wanarudia tena Sheikh Raslan hafidhahullah sana, mwenye kuacha kufuata risala huyu yuko katika daraja ya mwenye kuacha kumfuata Nuh alayhi salam na kupanda jahazi pamoja naye. Mwenye kuacha kufuata risala huyu yuko katika daraja ya mwenye kuacha kumfuata Nabii Nuh alayhi salam pia na kupanda jahazi pamoja naye. Fasunnatu safinatu Nuh, sunna ni jahazi la Nabii Nuh. Marrakibaha naja, mwenye kupanda sunna atasalimika, au mwenye kupanda jahazi hilo alisalimika. Wa man takhallafa anha ghariq, na mwenye kuacha kulipanda jahazi la Nabii Nuh ghariq, alighariki. Ndio sunna hivyo hivyo, mwenye kufuata sunna atasalimika na kuokoka, mwenye kuacha sunna ataangamia, sababu sunna ndio Uislamu. Sunna ndio Uislamu. Sheikh Rabi hafidhahullah Anawapinga wale wanaosema kwamba wao wanafuata aqida sahiha lakini manhaji yao ni manhaji ya kibatili ya kiikhwani. Asema haiwezekani hivyo, haiwezekani, sababu manhaji inakusanya hii aqida. Haiwezekani kwamba mtu afuata aqida sahiha lakini manhaji yake sio. Ushanifahamu? Haiwezekani, lazima kuyaweka pamoja mambo haya. Manhaji na aqida lazima ziwe moja, manhaji ya mtume na aqida ya mtume. Vipi wafuata aqida ya mtume lakini manhaji sio ya mtume, manhaji ya kiikhwani, manhaji ya Hasan al-Banna? Sasa itakuwa umefanya nini? Hujafanya lolote. Kwa lazima kufuata aqida na kufuata manhaji hii ya sawa. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah, idha tadabbara al-mu'minu saira maqalati al-falasifa wa ghairihim, Muislamu anapozingatia vizuri maneno yetu yote haya mafalaisofi hawa na wengineo katika umma minal umami allati fiha dhalalun wa kufrun, katika zile umma ambazo zina upotevu na ukafiri, wajada alqur'ana was-sunna kashifaini liahwalihim mubayyinaini lihaqihim, utapata kwamba Qur'ani na Sunna zimebainisha na kuweka wazi hali zao, mubayyinina lihaqihim, hali ya kuweka wazi pia haki zao, mumayyizaini baina haqi dhalika wa batilihi. Qur'ani na Sunna zimepambanua baina ya haki ya hivyo na batili yake. Wasahabatu kanu a'lama alhaq khalqi bidhalik, masahaba walikuwa ni wajuzi zaidi kuliko watu wengine kwa hayo. Kama kanu aqwama alkhalqi bijihadi alkuffari walmunafiqin, kama walivyokuwa ni aqwam, yani watu wako sawa sana kuliko watu wengine kupigana jihadi na makafiri na wanafiki. Kama qala fihim Abdullah ibn Mas'ud, kama alivyowasemea masahaba Abdullah ibn Mas'ud, man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mat, ambaye anayetaka katika nyinyi kufuata na wafuate hao waliokufa, akusudia masahaba. Anayetaka kufuata katika nyinyi falyastanna biman qad mat, na wafuate hao waliokufa. Fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna, kwani aliye hai haaminiwi na fitna, haaminiwi kuingiliwa na fitna. Lakini hawa wameshafariki, hawakupatwa na fitna. Ulaika ashabu Muhammadin, hao ni masahaba wa Muhammad. Kanu abarra hadhihi al-ummati quluba, walikuwa ni wema zaidi wa ummati huu kwa nyoyo. Wa a'maqaha ilman, na walikuwa ni wenye ilmu nyingi. Wa aqallaha takallufan, ni wachache kuliko umma kwa kujikalifisha. Qaumun ikhtarahumullahu li suhbati nabii, watu ambao Allah aliwakhitari kuwa ni masuhuba wa mtume wake. Allah aliwakhitari kuwa ni masahaba wa mtume wake. Wa iqamati dinihi, na kusimamisha dini yake. Fa'rifu lahum haqqahum, wajueni haki zao hao masahaba. Watamassaku bihadihim, shikamaneni na mwongozo wao. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, kwani wao walikuwa katika mwongozo ulionyooka ulio sawa. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akiwaelezea masahaba wenzake kwamba walikuwa ni watu sawa, walikuwa ni wenye ilmu, ni watu ambao Allah amewakhitari kuwa ni masahaba wa mtume wake. Allah hakukhitari watu wengine, amewakhitari hawa masahaba kuwa ndio mawaziri wa mtume wake na kusimamisha dini yake. Wamesimamisha dini ya Allah, wakajitolea muhanga kwa mali na hali kwa ajili ya kupigana na makafiri, jihadi kwa ajili ya ihlai kalimatillah. Ndio maana Allah amewasifu katika aya nyingi hawa masahaba. Ni yeye mwenyewe aliwakhitari, yeye mwenyewe aliwaumba akawakhitari, anawajua fika kwamba hawa ni watu wema, hawa ni watu wazuri wenye msimamo sawa sawa niliyomfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wattiba'u salafi salih shi'aru ahli sunna, kuwafuata hao watu wema waliopita ndiyo alama ya ahli sunna. Alama ya watu wa sunna ni kuwafuata hao masahaba.
Kama qala Abu al-Muzaffar as-Sam'ani rahimahullah fi al-intisari li ahli al-hadith qala inna umirna bilittiba, sisi tumeamrishwa kumfuata Mtume, wanudibna ilaihi, tukalinganiwa kwenye hiyo ittiba, wanuhina anil ibtida, tukakatazwa uzushi, wazujirna anhu, na tukakemewa mambo ya uzushi. Inna umirna bilittiba, si tumeamrishwa ittiba, kumfuata Mtume, wanudibna ilaihi, tukalinganiwa kwenye ittiba, wanuhina anil ibtida, tukakatazwa ibtida, kuzusha, wazujirna anhu, tukakemewa mambo hayo ya kuzusha. Wa shi'aru ahli sunna ittiba'uhum lisalafi salih, alama ya watu wa sunna ni kuwafuata hao watu wema waliopita, watarkuhum kulla ma huwa mubtada'un muhdath, na kuliwacha kila jambo lililozushwa. Hii ndio alama kubwa ya watu wa sunna, kuwafuata salafu saleh na kuwacha kila lililozushwa, kuliwacha ndiyo alama kubwa ya ahli sunna. Ja'alana wa iyyakum min ahli sunna almuttabi'ina lis-salafi salih ridwanullahi ta'ala alayhim, wallahu a'lam. Mara kwa mara inatakiwa kila mtu amwombe Allah azza wa jalla thabat. Kila mara tumuombe Allah thabat, atuthibitishe katika sunna, tuwapende ahlu sunna, tuwapende masahaba. Lakini kuna watu wamepotoka wakatoka katika manhaji hii ya ahli sunna moja kwa moja, wazi wazi. Kwa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara atujalie na atufishe katika manhaji hii na aqida hii ya ahli sunnati wal jamaa, asitupotoshe. Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.